Live na G, mabibi na mabwana, namsubiri jamaa hapa anaitwa Eric, ambaye Eric nitaongea na Abiudi, alafu Abiudi ndo atatuambia ama utaelewa kwa nini niko kwenye hii session hapa. Abiudi, unanisikia vizuri?
Grayson.
Okay, uko Mwanza sehemu gani?
Nyansaka.
Nyansaka. Okay, hebu tupe ramani ya Nyansaka kwa mtu ambaye hajawahi kufika Mwanza. Ni eneo liko wapi kutoka Mwanza mjini? Unapanda gari za wapi?
Unapanda gari za maduka 9.
Okay. Okay. Mara ya mwisho naongea na wewe Abiudi, uliniambia Arusha ndio mji wako ambao unaupenda sana, lakini mwisho wa siku ulipoondoka da umeenda Mwanza na sio Arusha. Kwa nini?
Ni kweli Arusha napapenda, sio uongo. Napapenda sana kinyama. Na hata hivyo kabla ya kuja Mwanza moja kwa moja nilipitia Arusha pia.
Okay.
Nilipitia Arusha nikakaa kama wiki 2-3, zene ndo nikaja nani Mwanza.
Abiudi, unajua kwamba una trend mitandaoni?
Najua.
Hebu tupigie lile dude ambalo ulikuwa umefanya ukatrend pale. Tanzetu, tupigie live ulichokifanya kwenye lile duka pale.
Tunakupenda Roma, tunakumisi Roma, rudi nyumbani Roma, utuseme. Tunakupenda Baba, tunakumisi Mwana, tunakukumbuka sana, utuseme.
Gospel, kuna ile ya gospel ambayo ulikuwa unaimba pale dukani.
Nasikia na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe,
Nasema njoo kwangu nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe,
Noma sana.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Okay. So Abiudi, tuambie ilitokeaje mpaka ukaenda kwenye lile duka ukawa unaimba? Walikulipa ama story ikoje? Tupe story ya ile clip.
Nilienda, kuna my friend wangu anaitwa Tina, Auntie Tina, Auntie Tina.
Nani?
Yule ni rafiki yangu ambapo waga mara nimekuwa naye, nimekuwa na urafiki wa muda mrefu sana. Last time nilikuwa naendaga naimba pale, naenda naimba pale, lakini nikamwambia surprise, nikamwambia naomba ni nyimbo zenu uweke TikTok kwenye akaunti yako. Baadaye akakubali, nikaimba nyimbo hiyo moja. Kuamini kama ingeweza kutembea. Alikuwa kwanza hawezi kuingia live, alikuwa na watu wachache sana, watu kama 400. Lakini ndani ya dakika kama yani zilikuwa kama dakika kama 30 tayari ile akaunti yake kwa siku moja, ndani ya huo muda ambao ninakuelezea, alikuwa tayari amepata watu karibia 1000.
Wow. Wewe ambaye hauna simu ulijuaje sasa kwamba nimetrend? Ni yeye alikuambia ama ni ilitokeaje story ukajua kwamba na trend online?
Kwa hiyo watu wengi wananiambia kwamba wananisaidia simu, wananiambia wananitafuta, lakini hamna matokeo yoyote yanayokuwa yanaendelea. Hamna chochote kinachokuwa kinaendelea zaidi ya hayo.
Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba hujaona matokeo tangu hii clip imetrend, labda yule dada wa dukani kukuita au watu wengine kutaka kukuita sehemu nyingine zaidi hapo Mwanza?
Kwa hiyo Sijaitwa na watu zaidi, sijaitwa na watu kunipa maelekezo yote, hamna zaidi ya watu kunipigia simu na kuongea na mimi, afu inaishia hapo, afu hakuna mtu mwingine anayeweza kunitafuta tena.
Ah, okay. So, Abiudi, wewe nitakuuliza tena hili swali. Unavyoimba kwenye maduka ya watu bure, labda unapozunguka na nini, lengo lako hasa ni nini? Kuna watu wanajiuliza ndoto za Abiudi ni kuwaje anapofanya hizi harakati zake za kutembea kuimba mitaani.
Napenda kuimba kwanza, yaani ni moja ya vitu ambavyo navipenda zaidi ni kuimba, na hilo unajua.
Okay. Yeah, najua weka simu vizuri tukuone kamili. Nakusikia vizuri lakini sikuoni vizuri, nakuona nusu. Okay. Yeah.
Napenda kuimba, we mwenyewe unajua, unaelewa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi inakuwa kama challenge kubwa zaidi, natamani niwafikishie watu ujumbe maeneo mbalimbali, na ujumbe kuwafikisha lazima wengine niwafate.
Okay.
Yes.
Unafanya kazi ya kanisa?
Ni kazi binafsi, ni kazi binafsi,
Okay. Ah.
ni huduma.
Okay, kwa hiyo Abiudi anafanya huduma. Anyway, so Abiudi, hebu niambie, kwa nini umeondoka Dar es Salaam na huko Mwanza sasa hivi, na yule mtu anayekusikia sasa hivi mdau, kwa sababu wako wadau wengi akiwemo yule ambaye amenitafuta kutoka Norway, alipewa namba zangu na Roma and stuff. Kwa nini Abiudi hapatikani kwenye simu na kwa nini Abiudi yuko Mwanza?
Mimi actually mimi na changamoto nyingi, baadhi unazijua, sio uongo na siwezi nikasumbua.
Okay.
Kuna kitu ambacho siwezi kukisemea kwa ile simu ya Roma, tuanzie hapo. Siwezi kukisemea hata kidogo,
Kwa nini?
ila lakini siwezi kuisemea before.
Kwa nini hauwezi kukaa na simu? Watu wengi wanajiuliza kwa nini Abiudi na simu inabidi wakae waongee, wamalize tofauti zao.
Nina uwezo wa kukaa na simu vizuri,
Lakini
namba moja tu. Simu nikiwa nayo, nikiwa na simu kutana na changamoto kibao, changamoto kibao ambazo nikiona kuzitatua sometime inabidi nitumie ile mali asilia ambayo nakuwa sina namna nyingine, kwa sababu inatokea niko na simu, talenti ninayo ambayo inaweza ikanipa hela, sawa, sikatai, lakini natokea challenge kwamba mimi naumwa, nashindwa kutoka nje, hela ndani sina, unaelewa? Nataka nijaribu kuwa mkweli. Nakutana na changamoto, sina kazi nyingine tofauti na mziki. Mziki kweli unanipa hela, sikatai, nakula, navaa. Lakini sometimes inatokea changamoto, naumwa na sometimes nakuwa mazingira ambayo mazuri. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hata huko Dar es Salaam, moja ya kitu ambacho kimenikimbiza Dar es Salaam ni kwamba nadaiwa. Siwezi kusema uongo, mimi sio mnafiki. Na unanijua Grayson. Grayson, nataka uzungumze ukweli. Kama mimi nilishawahi kukudanganya, mimi waga mimi napenda kuwa mkweli. Na ukweli wangu ndio unanifanya maisha yangu yaendelee kidogo kuwa mazuri at least. Na ninaamini mbele za Mungu. Ukweli wangu ndio unanifanya mimi niwe mwazi. Last time nilikuwa sijaokoka, nilikwambia mimi madhaifu yangu. Nilikwambia ukweli kwamba mimi Grayson, mimi hiki na hiki na hiki napenda na siwezi kuacha, labda Mungu aingilie kati. Nilikwambia kwa mimi sitaki kuwa muongo, umeelewa?
Nakumbuka.
Sitaki Kuishi maisha ya uongo. Moja ya kitu ambacho kinamsaidia Abiudi ni ukweli. Mpaka sasa hivi leo mimi nadaiwa Dar es Salaam, na namshukuru Mungu, watu wote wanaonidai hakuna mtu ambaye aliwahi kuweka kwenye mtandao. Light ingekuwa ni tofauti na deni, labda nimemuibia mtu. Nadhani kwenye clip zote ambazo zinaonekana tayari mtu angeziona na akaposta akasema kwamba Abiudi ameiba sehemu fulani kiasi fulani bini fulani. Unaelewa?
Unadaiwa shilingi ngapi na tunataka kukulipia tufanyeje? Kama hauna simu tunakuchangia wapi?
Kwenye namba ya elimu
Okay, unadaiwa shilingi ngapi ambayo anakukimbiza da?
kwa sasa nadaiwa hela sio nyingi sana. Hiyo hela mimi natamani niilipe, kusema ukweli.
Okay. Okay.
Nazungumza ukweli kabisa. Natamani niilipe mimi kwa sababu moja, kuna mtu mmoja anaitwa Mhemba. Huyo Mhemba ni rafiki yangu, tulikuwa tunafanya naye kazi, tunazunguka na magita tunaimba. Nilimkopesha 300,000 kulingana na mazingira ambayo nilikuwa sometime yalikuwa sio mazuri, nikamkopesha 300,000. Kuna sister mmoja anaitwa Februari, nilimkopa laki, alikuwa anadai 230,000, sasa hivi imebakia 205,000.
Okay. So, Abiudi, kama ni huduma, turudi sasa kwenye hicho ambacho unakifanya. Watu nadhani wanasikia, atakaye kutafuta nadhani anajua jinsi ya kukupata, utawasaidia jinsi ya kukupata. Lakini anyway, kwa nini hao watu hawakulipi unaoimba kwenye maduka yao? Kwa nini hautengenezi namna ambayo utaingiza pesa kwenye hiyo huduma unayosema unafanya huduma? Kwa nini je, kwa nini hauna manager? Labda kuna watu wanajiuliza labda Abiudi afugiki or something.
Grayson, ninaweza nikaviongea baadhi ya vitu navijua kuhusu mimi. Yaani hapa Tanzania, moja ya watu ambao wananijua mimi sana, namba moja ni wewe.
Yaani nakujua kwa lipi ambalo huna simu, tunawasilianaje na huko Mwanza?
Niko Mwanza sina simu, lakini unaweza kujua kwamba okay, Abiudi kusema ukweli kwa hili na hili ninaweza nikasema ukweli kwamba kwa hiki na hiki. Mimi sina simu, lakini baadhi ya vitu kwamba mtu ananihitaji napata ujumbe na kwa wakati nampata. Labda nje sasa ya huko ya Tanzania yetu sasa ndo inakuwa ni changamoto,
Okay.
labda nje ya Tanzania. Lakini hata kama naweza kuwa mtu nje ya Tanzania, namtafuta kupitia simu ya mtu nikijua kwamba huyu mtu ananitafuta, namtafuta, zeni naongea naye, alafu zeni napokea maelekezo kutoka kwake. Sometimes vitu vingine ni kwamba watu wengine wanakuwa ni waongo, wananiambia wananisaidia, lakini mimi sioni issue yoyote ambayo inatokea juu yangu. Sasa ndo maana sometimes naamua kukaa kimya sometimes mimi, lakini sio kwamba sijui kwamba huyu mtu ananitafuta,
Okay. So Abiudi,
nakuwa najua huyu mtu. Naam.
unavyotrend hivi watu wanakuona, ndugu zako wa karibu waga wanasema nini? Wale ndugu wa karibu kabisa.
Kusema ukweli mimi sipendi unafiki.
Kutoka.
Kusema ukweli Grayson, mimi sipendi unafiki. Sitaki kuizungumzia familia.
Okay.
Kuzungumzia familia yangu kwa chochote sitaki, kwa sababu najua wana mchango kiasi gani kwangu, kuna faida gani kwangu. Yes, kwa sitaki kuzungumzia mambo ya nyuma.
Oh, yeah. Yes, na hiyo timu hiyo pia. Na kwa hiyo unataka kuja Dar es Salaam au hutaki kuja Dar es Salaam au umeshanuiwa na Mwanza?
Wewe Dar es Salaam lazima nije, lazima nije, yani Dar lazima nije.
Okay, turudi kwenye tumalizie na issue ya ngoma zako. Roma ameachia album. Ina ngoma zako mbili, ikiwemo moja ambayo ilikuwa ni hit song na hii ya sasa hivi. Okay, so hebu tupe story behind zile ngoma unazozisikiliza. Nadhani umeshazisikiliza. Ni ipi ulianza kurekodi na ipi ilifuata?
Kwanza zile nyimbo zote natamani umfikishie Roma ujumbe. Naona kwa sasa hivi ambavyo naendelea kuona, natamani unisaidie kumwambia Roma tuzirudie.
Urudie ngoma zile kwa nini?
Yaani zote nizirudie.
Kwa nini?
Kwa sababu Grayson, kila siku zinavyokwenda mtu unajifunza na unajua makosa yamefanyika hapa, yamefanyika hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina kitu ambacho naweza nikabadilisha kwenye zile nyimbo. Kwa upande wangu, lakini ila kwa upande wa Roma hana baya, ila mimi kwa upande wangu nikisikiliza naona kuna kitu ambacho sijakifanya, sijakitendea haki. Ila kwenye maua yangu nahisi kama nilita
Okay. Kwa mfano kwenye maua yangu ungefanya nini? Hebu kifanya hapo kidogo ambacho kimekuja kila ukisikiliza.
kwenye maua yangu nimeweza kufanya kazi vizuri, lakini nilikuwa nataka nitoe ile toni ya Linux.
Okay. Ungeitoaje?
Ningeitoa kwa mfumo ambao mimi naendelea nao na mazoezi.
Okay, unaweza ukatuonyesha kidogo? Yaani nikasikia kama unaweza kumtoaje Linux kwenye ule mfumo. Na kwa nini unasema ni Linux? Mimi nikikusikia wewe naona wote ni wa Kigoma na mna sound vizuri.
Ujue Linux inatakiwa kuwa Linux na Abiudi anatakiwa kuwa Abiudi. Kwa hiyo nikizungumza kwamba Linux inatakiwa kuwa Linux, unaelewa kwamba Grayson yeye ni mtu wa muziki, wewe mwenyewe vitu vingine unavielewa. Kwa hiyo
Sielewi, niambie. Mimi sielewi. Nataka nikusikilize.
usitake kunitega, usinitege, sitege king'o.
Oya, tufanyie kitu basi ambacho tupe ladha nyingine ambayo unahisi ungeweza, tupigie hizo chorus mbili kidogo watu wasikie. Tumekumisi muda mrefu. Wewe mwenyewe unasema tumemisi Roma, wewe mwenyewe tumekumisi na huna simu. Let's go.
Ah,
Tumekumisi.
nitasimama tena, nitasimama tena na imani, na imani, utasimama tena, utasimama tena na imani, na imani.
Tuanze?
Unacheza tu, unacheza tu, yani kwa raha zako
Okay, natamani kujua ungefanya mabadiliko gani. Natamani kusikia ladha nyingine au sio mabadiliko anyway. Natamani unipigie kitu kingine ambacho unaweza kukifanya kwenye ile ngoma zote mbili ambazo umezifanya na Roma. Ni ladha gani nyingine unahisi ungeweza kumkwepa Linux? Ndipo natamani kusikia hicho kitu ulichokisema.
ile. Nilitamani nitoke huko, yaani ukienda yani najua unaelewa wewe ni mtu wa mziki, ila kwa mtu ambaye haelewi mziki anaweza kuona anapiga kelele.
Okay. Wewe niambie, mimi nakuelewa. Ongea na mimi.
Ah, nilitamani niimbe kama tufanye kama kitu kama sau, yani tufanye kama remix, yani tutoke mle tuimbe vile vile na kupenda, lakini tusimuimbe tena Roma.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo tumekumisi lakini sio Roma. Tungeipa nini?
Sio Roma, tubadilishe kitu kingine ambacho ingekuwa ni idea nyingine. Najaribu kutafuta pia idea hiyo pia.
Kwa nini unataka kumtoa Roma wakati ngomani yake?
Hamna Roma hatoki, mi Roma pale simtoi,
Lakini si ile ngoma inaitwa Nipeni Maua Yangu. Kwa hiyo ni maua ya Roma.
jina linabaki kuwa lile, jina linabaki kuwa lile.
Ngoja kwanza, kuna watu wamekupigia. Subiri kwanza, Abiudi. Unajua Linux aliogopa kwa sababu alihisi au wanaoguswa hivi au kuna watu wamekufuata wamekuambia kwa nini ulifanya ile chorus.
Kwanza mimi niseme tu kweli, hata akinifuata mimi sina umuhimu wowote, wanaweza akafanya chochote, mimi sina umuhimu wowote kwa sababu Maana wanadamu wana hela zao, kama wameweza kwenye mtandao, kama wanaweza kufanya chochote, mimi sitaki kujaji huko, vyovyote wanaweza fanya.
Lakini hakuna mtu aliyekutishia.
Maisha yangu
Hakuna mtu aliyekutishia kwa kukaa kwenye ile chorus.
hamna hata mmoja kusema ukweli.
Ah, ni sababu tu za kimuziki unataka kubadilisha.
Yaani mimi nataka nitengeneze kitu kulingana na vile kuonesha kwamba mimi ni Abiudi sasa. Na kama mimi ni Abiudi, niko na uwezo kiasi gani? Niko na uwezo kiasi gani wa kufanya kitu kiasi gani? Kwa hicho ndio kitu ambacho najaribu kuwadhibitishia watu.
Okay, so mtu akikupata sasa hivi anataka kukumanage au anataka kufanya na wewe kazi, anataka kukusaidia simu, anataka kukusaidia sijui anything, anakupataje Abiudi so far?
Moja kwa moja nataka nizungumza apite kwako.
Wewe mimi sio meneja wako wewe.
Utajua mwenyewe. Yaani mtu yoyote anayetaka kunisaidia mimi, una kitu unataka kunisaidia mimi, mpe Grayson huyu hapo. Mpeni, atanifikishia anavyojua.
Jamani, niseme tu kwamba sihusiki na Abiudi kwa sababu
Na najua huwezi kataa.
Oya Abiudi, pamoja mwanangu na kila la heri. Hivi kuna ngoma wote umerekodi nje ya hizi za Roma na ile ambayo tulirekodi mimi na wewe? Eti Abiudi. Kuna ngoma nyingine wote umerekodi nje ya zile ambazo nilirekodi na wewe ya kwanza, alafu na hizi ulizofanya na Roma?
Naam. Unasema?
Kuna wimbo wote ambao umeshafanya nje ya zile tulizofanya mimi na wewe na ile ulirekodi na Roma, hizi mbili?
Ya, nimerekodi baadhi ya nyimbo, lakini sasa producer akagoma kunipa hiyo nyimbo. Kusema ukweli.
Okay. Inaitwaje hiyo ngoma?
Yaani naam,
Inaitwaje? Inaitwaje?
inaitwa Nguvu ya Imani. Ni nyimbo ya gospel.
Wow. Naomba tumalize nayo basi, tupigie kidogo hiyo nguvu ya imani.
Na ninakuamini we Mungu usiyeniacha, kwa imani ya moyo ninakupenda, ninakuamini we Baba usiyeniacha, kwa imani ya moyo huwezi niacha, ninajua kuwa uko na mimi. Oh, nguvu ya imani iko na mimi Bwana, kwa msaada wako nitashinda vita.
Wow, man. Umefanya kwa producer gani?
Hechipo.
Ah, see, hiyo noma sana. Oya, iachie hiyo ngoma. Nimependa hiyo melody yake na itabidi tuwasiliane. I say I give you, naomba niongee na Eric kwa mara ya mwisho.
Sijamaliza kuongea na wewe, kuna vitu vingi natamani kuviongea.
Unataka kusema nini? Haya, niambie unachotaka kuniambia kwa kumalizia.
Naomba mtu yoyote ambaye anatamani kunisapoti kwa kweli apite kwa Grayson. Grayson, naomba mtu yoyote ambaye anataka kunisapoti apite kwako. Zeni kama ni simu iende kwako, ukae nayo wewe. Mimi muda wote nitakuja Dar es Salaam, na najua kama utakuwa umepata kitu chochote, mimi nitakufikia muda wote. Mimi kwa sasa hivi ngoja, kuna vitu ambavyo navishughulikia, zeni nije huko Dar es Salaam. Nataka nikija nimalizane na madeni.
Haina noma. Si, yaani wewe unataka kuniletea watu waanze kunitafuta, niache kufanya uandishi wa habari, nianze kuwa meneja wa
Ujue nini Grayson?
Ni nini?
Unasikia Grayson?
Niambie.
Wewe mtu ambaye mtu anayenitafuta mimi akitaka kukutafuta wewe, akitaka kunitafuta mimi, ina maana kama amefikia hatua kukupata wewe, Najua kuna shida ambayo atakuwa ameipata. Maana kupokea simu sio rahisi, kuingia mtandaoni sio rahisi. Kwa hiyo na maana kama yuko serious, watu wengi wanasema wako wanatafuta mimi, lakini wanakuwa na masiara, yani sielewi yani. Kwa hivyo vitu sometimes
Kwa hiyo unataka masiara yako wanaenda kwako yaje kwangu?
na
Kwa hiyo unataka masiara wanaokuletea wewe yaanzie kwangu? Mimi sitaki watu wenye masiara.
ewe si rafiki yangu, yapite tu huko kwako tu fresh.
Oya. Abiudi, shukrani mwanangu, naomba nimshukuru.
Unajua nini? Unajua nini Grayson? Unajua nini? Nimechoka, mtu anakuambia kesho ninakukabidhi simu, alafu kesho unasubiria simu hamna. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi sina neno zaidi ya hilo. Ongea na Eric.
Haina noma. Pamoja sana, kila la heri mzee wangu.
Eric huyu hapa.
Naomba nimshukuru Eric kwa msaada wake.
Naam.
Eric, inakuwaje?
Shwari kaka, nakwaje?
Poa poa mwanangu. I say, hivi nikitaka kufika hapo hilo eneo ambalo ameniambia, mimi ni mgeni kabisa Mwanza. Nashuka stendi gani, naendaje?
Ndio.
Nataka unipitishe kidogo Mwanza.
Kama umeshuka airport au kwenye kituo cha basi?
Okay, airport.
Na
Airport.
ukishuka airport unapanda magari ya kuja mjini kati.
Okay.
Ukifika sehemu moja inaitwa Kona ya Bwiru.
Kona ya Bwiru.
Kona ya Bwiru. Hapo ndo kona unakata kushoto, yani unachukua magari ya kurudi maduka 9.
Okay.
Ukitoka hapo Kona ya Bwiru,
Neno inaitwa Nyasaka.
Okay, so hebu Eric niambie mwanangu, huyo jamaa huko Mwanza watu wanamchukuliaje? Ni mtu ambaye ni maarufu huko mtaani ama Abiudi ni mtu wa aina gani so far? Wewe mpaka umekutana naye mpaka sasa hivi tunaongea kupitia akaunti yako.
Watu
watu kwanza walikuwa hawamjui, na mimi mwenyewe nilikuwa simjui ngazi jirani yangu, lakini baadaye kuna mimi na library hapa na narusha nyimbo na fanyaje. Sasa kuna siku napiga muziki hapa, akaniambia kuna muziki mimi niliimba humo, nikamwambia
Sikusikii vizuri Eric. Eric, ungetumia tu kama Abiudi simu ya kawaida, nadhani kwa simu ndo nakusikia vizuri bila earphones.
Sawa.
Yeah.
Ngoja.
So mshikaji ni star sasa hivi.
Mshikaji ni star, yani kwa sababu sasa hivi huku mtaani watu wanamchukulia poa.
Okay.
Sawa. Lakini mjini kati kule ni star. Sababu kule ndani anaweza akaenda akaimba, ila huku mtaani haimbi kabisa, haimbi.
Okay.
Ila akienda mjini ndo kiufupi watu wanaomjua sasa hivi washaanza kumuogopa kabisa.
Okay, na hiyo clip ilivyo trend huko, wewe ulijuaje, ulikutana na clip ama ulikutana na Abiudi kwanza?
Mimi nilikutana hiyo clip kwa aliposti DJ Feti. Sasa alipopost nikaona nikasema jamaa kuna mtu kakupost hapa, afu nikiangalia comment mbona watu maarufu ndio wana comment. Akaniambia nani kapost ndio hii? Nikamwambia DJ Feti, akasema hiyo clip yangu ilitoka kitambo kidogo.
Okay.
Basi
Kwa hiyo ulipata kwa DJ Feti.
ndio.
Ase, Eric bana, shukrani sana kwa msaada wako kumpata huyo jamaa, na I hope tutaendelea kuwasiliana kwa yoyote mengine, kwa sababu kuna mzigo amenipachika, sijui hata ni nitaubeba.
Haina noma, anakuamini sana yani, anakuamini sana mno.
Ase, shukrani sana bro, na uwe na siku njema hapo Mwanza.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.